Katika sekta ya usalama.
Miezi 4 tangu kuwasilishwa kwa ripoti ya jopo la kitaifa kuhusu marekebisho kwenye idara ya polisi, serikali imekariri kujitolea kwake kutekeleza mapendekezo ya jopo kazi hilo. Akiongea baada ya kuandaa kikao kuhusu amani, usalama na maendeleo jijini Nairobi, katibu katika wizara ya usalama wa kitaifa Raymond Omollo amethibitisha kwamba pendekezo la kuongeza mshahara wa maofisa wa usalama litatekelezwa kuambatana na marekebisho yanayoendelea katika sekta ya usalama.
Maybe just a top highlight of some of those priorities. One is with regards to the institutional reforms within the security sector. So whether it's the reforms within the National Police Service, the reforms within the Kenya Prison Service, and generally the reforms within the coordination of national government administration.
Omollo alisema serikali kwa ushirikiano na washirika wa kimaendeleo imepiga hatua kufanikisha marekebisho katika sekta ya usalama ili kujenga nyenzo za vitengo vya usalama.
Engagements towards improving not just the infrastructure, but also capacity building of the officers that work with us within the ministry.
And in particular, on behalf of Correctional Services State Department, we commit to implement the Maraga report to its fullest extent.
Wawakilishi wa washirika wa kimaendeleo wamesifia kujitolea kwa Kenya kutekeleza marekebisho katika sekta ya usalama pamoja na kulinda maslahi ya wakimbizi.
We had the opportunity this morning to look at a whole range of areas of cooperation. Let me just touch on three so rapidly. The first, in the area of the refugee file. We're so excited that the Shirika Plan, after 30 years of generous hosting of refugees in Kenya, is going to help us make this transition to helping the development of host communities and refugees together. We're really, as partners, looking forward to supporting that.
Joseph Wahungu, Darubini.
Naam, kwingineko ni kwa basi la shule ya maadili lililohusika katika ajali wikendi lilikuwa limefikia viwango vinavyofaa kwa mabasi ya shule. Mwenyekiti wa chama cha usalama barabarani humo nchini David Kiari na mwenzake wa chama cha vidhibiti mwendo na usalama barabarani Edward Gitonga waliotembelea shule hiyo walisema mabasi 7 ya shule hiyo yamefikia viwango vya mabasi ya shule vya usalama vilivyoweka kuambatana na ukaguzi uliofanywa. Wikendi iliyopita basi la shule ya maadili lililokuwa katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, lilihusika kwenye ajali mbaya katika eneo la Gitugi, kaunti ya Murang'a na kusababisha vifo vya wanafunzi watatu huku wengine 4 wakijeruhiwa. Basi hilo lilikuwa limewabeba wanafunzi 38, walimu watatu na madereva wawili. Lilikuwa likitoka hafla ya maskauti katika kaunti ya Nyeri kabla ya kuanguka wakati dereva aliposhindwa kudhibiti kwenye kona.
Na tumeconfirm hilo gari lilianguka kwa kona, halikuwa speed. Nataka kusema for the first time hata tumejaribu kuangalia hizi magari za hii shule, this school has complied. That is what we have discovered. Tumepoteza watoto watatu, wanne wako katika critical situation. Tunataka magari yote ya shule, marori yote, kuna special sticker tunawapatia. Lazima hizi gari zirudi kwa watu wa speed governor.
Tunataka ministry ifuatilie hii sheria ya magari. Kukifika saa 12 watulie tu kule wako.
Ni kwa waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u amepuzilia mbali madai kwamba uorodheshaji wa thamani ya kiwango cha deni la kitaifa utashuka kutokana na uamuzi wa jopo kazi la fedha kuorodhesha Kenya kama mojawapo ya mataifa yaliyo na mifumo hafifu ya kukabiliana na ulanguzi wa pesa.
Wiki moja tu baada ya Kenya
Waziri huyu ambaye alifika mbele ya kamati la bunge la kitaifa kuhusu deni la umma na sheria ya ubinafsishaji amesema Kenya ilijipata katika orodha ya kimataifa ya kijivu almaarufu Global Grey List kutokana na masuala kuhusu kasi ya isiyoridhisha katika kuimarisha taasisi muhimu za kutekeleza sheria ili kuepusha ulanguzi wa pesa na ufadhili wa ugaidi. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim ana maelezo zaidi.
Wiki moja tu baada ya Kenya kujipata katika orodha ya kimataifa kwa kushindwa kujilinda dhidi ya ulanguzi wa fedha,
The medium-term debt management strategy.
Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u alifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu deni la umma na ubinafsishaji.
Remember in 2009, 2010, I fought very hard Kenya was going to blacklisting, not even grey listing, to blacklisting.
Waziri alikuwa na wakati mgumu kuwaeleza wabunge jinsi Kenya ilivyojipata kwenye orodha ya kimataifa ya kijivu almaarufu grey list.
The whole issue is that this is a new administration in transition, and with your support, we made 17 amendments to the law. But now, the shortfall now is the implementation process and strengthening our institutions.
Njuguna alipuuzilia mbali hofu kwamba hatua hiyo inaweza kuathiri viwango vya thamani ya mikopo nchini katika nyanja ya kimataifa.
But also, in terms of our credit rating, that may not worsen the credit rating. Because essentially what we're really saying is that it is the institutional DNA that is being questioned. How do we move with speed? There was another question you said, were we rushing to the Eurobond because of the grey listing? No.
Aidha, aliwafahamisha wabunge kwamba Kenya imewasiliana na washirika wake inapotafuta suluhu. Ni ufichuzi ulioibua maswali miongoni mwa wabunge.
But we are on observation to make sure that we crawl back and move away from the grey listing. By the way, some of the countries that are even providing us with bilateral support are also in the grey listing.
Kuhusu bondi ya Euro, waziri alisema ununuzi wa hivi majuzi wa bondi hiyo ya shilingi bilioni 1.5 ulifanyika kwa wakati ili kuboresha hali ya uchumi na kuongeza imani ya wawekezaji.
What we did at that particular time was very appropriate because risk was actually building up and cost of living also was building up. The waiting option was coming in. In fact, if you look at our foreign direct investments, you'll see that they had gone to zero. So essentially, they were being driven by this waiting option. And so dislodging the market from this waiting option was very important.
Abdiaziz Hashim, Darubini.
Na mtazamaji, na kwenye sekta ya elimu ni kwa Wizara ya Elimu imeagiza bodi ya uteuzi wa wanafunzi wa vyuo vikuu kuongeza makataa ya kujisajili kwa vyuo vikuu hadi tarehe 4 mwezi ujao. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema muda huo utawapatia wanafunzi wanaotaka kujiunga na vyuo vikuu na vyuo anuwai fursa ya kuwasilisha maombi yao. Wanafunzi 121,391 waliopata alama ya C chanya kwenda juu kwenye mtihani wa kidato cha 4 walikuwa wametuma maombi ya kusomea taaluma mbalimbali kufikia hapo jana.
Muda wa kwanza uliotolewa wa kutuma maombi ulikuwa tarehe 22 Februari mwaka 2024, lakini baadaye ukaongezwa hadi tarehe 26 mwezi Februari mwaka 2024. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema kufikia tarehe 25 mwezi huu, jumla ya wanafunzi 121,391 sawia na asilimia 60.8 ya wanafunzi 199,695 waliopata alama ya C+ na zaidi kwenye mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 mwaka 2023 walikuwa wametuma maombi ya kozi mbalimbali katika taasisi za elimu ya juu. Waziri amesema wizara hiyo inatambua changamoto ambazo baadhi ya wanafunzi wanapitia kwenye shughuli inayoendelea ya kutuma maombi, na amewahimiza wanafunzi ambao maombi yao yametatizika kutumia nambari maalum ya USSD *22# kuthibitisha malipo yao, huku wizara hiyo ikijibidisha kushughulikia changamoto hiyo. Aidha, waziri amesema utaratibu wa kina wa kutuma maombi hayo utatolewa mara moja na shirika la KUCCPS. Waziri aidha amesema wanafunzi wote waliopata kati ya alama ya C na E wanahimizwa kuchukua fursa ya shughuli hiyo inayoendelea kuchagua kozi zao za diploma, sanaa na ufundi katika taasisi za anuwai za wizara hiyo. Tilio Marco nikiripotia Darubini.
Naam, taarifa iliyoandaliwa na Tilio Marco inatukamilishia awamu ya kwanza ya Darubini. Tunachukua pumziko fupi mtazamaji, tunarejea na taarifa zaidi za biashara na vilevile za spoti na kidogo kwenye ulingo wa siasa. Kwa hivyo usiende mbali.
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums.
You stay Agic Concentrate. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it is packed with 4 times more fragrance. 3, one bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Agic Concentrate.
Also available in convenient sachets.
Watoto wa siku hizi manze bana. Sasa ongelesha wazazi vizuri wewe.
Wewe wacha.
Naitwa Van from TikTok, yeah.
Nimekumbukwa na Yesu 2024. Alafu hapo zinashika.
Yes. Mimi kama chipukizi, do I qualify to be your sugar your daddy? Ama sugar daddy ni nani huyu?
Well, it depends with your pockets, number one.
Yeah.
Tendele, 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 kawaya.
Naam, karibu tena, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kuwa serikali imeonya kuwa afisa yeyote usalama atakayepatikana na hatia ya kufanya kazi na walanguzi wa dawa za kulevya atafutwa kazi na kukabiliwa vikali na mkono wa sheria. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, naibu rais Rigathi Gachagua alisema serikali haitaruhusu kizazi kiangamizwe na matumizi ya dawa za kulevya huku mamlaka husika zikikosea kushughulikia hatari hiyo ipasavyo. Haya yanajiri huku serikali ikiamuru kukamatwa kwa mlanguzi mmoja wa dawa za kulevya katika eneo hilo la pwani ya ndani kati ya siku 4.
Ongezeko la visa vya matumizi ya dawa za kulevya na mihadarati nchini linazidi kuwatatiza maafisa wakuu wa utawala nchini, huku serikali ikilenga kukabiliana na chanzo cha tatizo hilo ambacho kinasemekana kuwa walanguzi wa dawa hizo. Na mahala mwafaka pa kuanzia harakati hizo ni eneo la pwani. Ni kutokana na hilo ndipo mashirika ya serikali na wadau katika kongamano linalolenga kukabiliana na kuangamiza kabisa matumizi ya pombe haramu, dawa za kulevya na mihadarati lilichagua kaunti ya Mombasa kuandaa kongamano hilo. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliwatahadharisha vikali maafisa wa usalama kwa kukosa kukabiliana ipasavyo na walanguzi wa dawa za kulevya. Matamshi sawa na hayo yalitolewa na Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kindiki Kithure, Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome na viongozi wengine waliohudhuria kongamano hilo.
Sasa kwani ni kazi gani sisi tunafanya? Hii watu wanajulikana, pahali wanauza wanajulikana. Nyinyi mfanye kazi yenu. I think within 2 weeks RC you must get rid of this problem. Tunataka kusikia watu kotini. Please, can you do your job? Tafadhali mfanye kazi yenu. Wacha tuheshimiane tafadhali. Kila mtu afanye kazi yake. Nyinyi mko na mshahara, sisi tuko na mshahara. Kila mtu ako na mshahara, kila mtu afanye kazi yake.
Any official in the law enforcement and public service space who through action or inaction contributes to the death of Kenyans through negligence, they allow dangerous criminals, organized criminals, including drug barons, to have their way to access the public. That officer will not be transferred, as you've said, Your Excellency, elsewhere, because every inch of our territory requires efficient services and the protection of its national security organs.
Naibu wa Rais wakati huo huo aliwakosoa viongozi wa pwani kwa kusalia kimya kuhusiana na uovu huo.
These are elected leaders. Mbona wanaogopa kuongea? Or could it be some of these drug barons waliwasaidia wakitafuta viti? This is a question we are asking, because why are people quiet? Watoto wanakufa, they are zombies. There is a serious crisis at the coast. The leadership is quiet.
Wakati huo huo, naibu wa rais alitaka magenge yote ya kihalifu kukabiliwa katika maeneo ya Kisauni na Likoni. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.
Naam, shukran sana Nboro. Kwingineko mtazamaji, ni kwa matayarisho ya siku ya kimataifa ya sanaa na utamaduni wa Afrika Weusi yanazidi kushika kasi huku zaidi ya wageni 10,000 wakitarajiwa kuhudhuria tamasha hiyo. Kenya itaandaa hafla hiyo kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Kisumu. Gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o amesema kuwa tamasha hiyo itatoa fursa nyingi za biashara kwa wenyeji na kuwapa nafasi kutangamana na watu wa tabaka mbalimbali. Kwa habari hizi na nyinginezo ni katika mkusanyiko wetu wa habari zetu za magatuzini.
Mipango ya kuandaa tamasha ya kimataifa la sanaa na utamaduni mjini Kisumu inaendelea kufuatia siku tatu za shughuli ya tathmini iliyofanywa na wajumbe kutoka tamasha ya Kiafrika ya sanaa na utamaduni. Afisa mkuu mtendaji wa Festac Grace Mumo amesema Kenya iko tayari kuandaa tamasha hiyo ya siku 7 itakayoandaliwa baina ya tarehe 20 hadi 26 mwezi Mei, ikiwa ndiyo tamasha kubwa zaidi ya kitamaduni ya mwaka.
And with our partners from the SWORD, ensuring that we continue to emphasize the narrative of the Africa we want and the Africa we want to see from a sustainability perspective, from a tourism perspective, from a culture perspective, and all.
This representation of the kind of people who are going to come to Festac, you can see it's already loaded in multiplicity of cultures, language, and experiences. I welcome you all to Kisumu.
Katika kaunti ya Kiambu, jiji la tatu limetangaza ushirikiano na hospitali ya AAR katika mradi wa miaka 3 wa kukabiliana na minyoo miongoni mwa wanafunzi kwa lengo la kuimarisha afya kwa wanafunzi katika shule 6 za umma.
The one thing that we should expect is, of course, these schools excelling in their academics. You're going to see an improved academic performance, and we are going to be noting this as we go on. We are not going to sit and wait after the next 3 years for us to check. We're going to be checking that on a timely level, engaging the teachers in any changes that they see.
Kwingineko, chama cha wanakandarasi katika kaunti ya Kisii kimefikiana na gavana Simba Arati kuhusiana na malipo ya wanachama wake yaliyocheleweshwa.
Tumekubaliana na gavana yetu kana kwamba mambo ya madeni ile ilikuwa nyuma, pending bill, amekubali atalipa. Mambo ile tunasema kupiga makelele kila siku imekoma.
Katika kaunti ya Kwale, wanafunzi kutoka shule ya wasichana ya Mazeras Memorial wanatarajia kunufaika kutokana na ukumbi maalum uliogharamia shilingi milioni 39 kwa hisani ya uwekezaji wa kijamii wa halmashauri ya bandari nchini. Ukumbi huo wenye uwezo wa kuingia watu 1,000 unatarajiwa kuandaa shughuli ikiwemo gwaride, mitihani, tamasha za kitamaduni, michezo na warsha mbalimbali.
Can gather for various activities where teachers can conduct workshops and where the community can serve together for events and celebrations.
Kwingineko, mkutubi mkuu katika maktaba ya kitaifa ya Meru Richard Wanjohi amejitolea kutoa mafunzo yasiyo ya kulipwa ya maktaba ya Meru na akawashauri vijana kuitumia fursa hiyo ipasavyo.
How to make their own money in very simple ways. You have a business, na tumewafundisha hiyo. Ukiwa na ka business kadogo, unauza tu t-shirts tu kidogo kidogo, unaweka kwa online, una market.
Hatimaye jamii ya Wanubi imeshauriwa kutetea haki zao huku mashirika yasiyo ya kiserikali yakiwapiga jeki katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowazonga wanachama wao. Pauline Nasimiyu, Darubini.
Shukran Pauline. Kwingineko ni kwa Wakenya wataanza kutozwa pesa za kugharamia hazina ya bima ya afya ya jamii kuanzia tarehe mosi mwezi Julai mwaka huu. Hii inafuatia kukamilika kwa zoezi la ushirikishi wa umma na uthibitishaji wa kanuni ambazo zimepangwa kuwasilishwa bungeni ili kuidhinishwa. Haya yanajiri huku serikali za kaunti zikitaka uwakilishi zaidi katika kufanya maamuzi, huku nchi ikihama kutoka hazina ya NHIF hadi hazina ya SHIF. Nancy Okware na taarifa zaidi.
Jumatatu katika jumba la mikutano ya kitaifa ya Kenyatta KICC, washikadau wa sekta ya afya wamekusanyika kwa warsha ya kitaifa ya kuthibitisha kanuni za hazina ya bima ya afya ya jamii ya mwaka 2024. Kanuni hizo miongoni mwa nyingine zinaeleza jinsi mchakato wa usajili utakavyoendeshwa kabla ya tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu ili kuwezesha kupokelewa kwa malipo kwa hazina hiyo kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu. Katika kanuni hizo, walio na wake zaidi ya mmoja watahitajika kulipa ada zaidi kugharamikia wake wao.
Where a contributor has an additional spouse, The contributor shall make an additional monthly or annual premium equal to the contributor's monthly or annual contribution for each of the additional spouse.
Zaidi ya hayo, mtu aliyefikisha umri wa miaka 25 ilhali hana ajira au anaishi na mtu anayelipa pesa kwa hazina hiyo atachukuliwa kuwa mtu anayejitegemea na atahitajika kulipa shilingi 300 kwa hazina hiyo kila mwezi. Iwapo itaidhinishwa na bunge, wanaopokea mshahara watakatwa asilimia 2.75 ya mshahara wao itakapotimia tarehe 9 kila mwezi.
These regulations, ladies and gentlemen, provide detailed and comprehensive guidelines on how the Primary Health Care Fund will operate and the benefit packages within the primary healthcare system. And again, the packages include preventative care, maternal and child health services, immunizations, chronic disease management, eye, ear and dental care services, and mental health support, to name just but a few.
Wadau hata hivyo wametoa wito kwa Wizara ya Afya kuhakikisha fedha zinazotumwa kwa hospitali hazicheleweshwi ili kuepuka kucheleweshwa kama ilivyoshuhudiwa wakati wa bima ya awali ya kitaifa ya NHIF ambayo itaacha kutumika hivi karibuni.
The solutions that we have that were proposed through this legislation which we are going to be implementing, I think are conceptually sound. I think they are ideologically aligned with and coherent with the aspirational goal that we have of universal health coverage. And under my leadership and together with the SHA board, we can give you commitment that the execution is going to be disciplined.
Wakati huo huo, baraza la magavana linatoa wito wa ushirikishwaji zaidi katika mchakato wa mpito kutoka bima ya kitaifa ya NHIF hadi bima ya afya ya jamii SHIF. Nancy Okware, Darubini.
Na mtazamaji, sasa karibu kwenye taarifa za biashara. Hapo baadaye utakuwa unazipata za spoti naye at I Lemoka. Kenya ni miongoni mwa nchi zinazopigania bei wastani ya kahawa kwenye soko la kimataifa ili kuwakinga wakulima dhidi ya bei zisizodhibitika. Waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika Simon Chelugui amesema Kenya na Colombia zitashinikiza kwa pamoja kuratibiwa kwa bei ya wastani ya kahawa kwenye masoko ya kigeni. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Biashara ya kahawa duniani inafikia thamani ya dola bilioni 625 huku wakulima wakipokea asilimia 10 tu ya pato hilo. Na ili kuongeza mapato kwa wakulima wa humu nchini, Kenya itashirikiana na nchi nyingine zinazozalisha kahawa kushinikiza bei wastani ya kahawa kwenye soko la kimataifa. Waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika amesema tayari Colombia imekubali pendekezo la kuwepo kwa bei wastani ya kahawa na nchi hizo mbili zitashawishi nchi nyingine kuunga mkono pendekezo hilo.
Coming together as coffee growing countries so that we begin to speak to the issues and interests and welfare of the coffee farmers.
Wakati huo huo, vyama vya akiba na mikopo vinatupia jicho mpango wa ujenzi wa nyumba cha gharama nafuu kwa kutoa vishawishi kwa wanachama wao. Afisa mkuu wa chama cha uwekezaji cha Harambee Gichuki Kabukuru amesema kwamba kutokana na msingi thabiti za kifedha uliochochewa na mpango wa malipo ya rehani kwa wanaotaka kumiliki nyumba, chama hicho kimeongeza maradufu kiwango cha mikopo ya kujenga ama kununua nyumba hadi shilingi milioni 8.
Our focus is to empower our members. The government plan of affordable housing, we are supporting it through getting our members land in strategic areas that is affordable so that they can be able to build and develop themselves. These prices are inclusive of title deed. So when a member buys, they are sure they will be able to get.
Na hatimaye, taasisi ya wataalam wa lishe bora imewataka watayarishaji vyakula kuhakikisha vyakula hivyo vina virutubishi hitajika ili kuhakikisha ubora na usalama wa vyakula hivyo. Akiongea kwenye kampuni ya mziwa ya Brookside eneo la Kiambu, afisa mkuu wa taasisi hiyo Daktari David Okeo alisema ipo haja ya kuwalinda wateja kwa kuhakikisha vyakula vinavyouzwa sokoni vinaafiki kanuni zilizowekwa kuhusu ubora na usalama wa vyakula.
Giving assurance to the public that what they consume in the supermarket is actually wholesome and is safe for human consumption through a process that is really founded on science.
So when that happens, then we see people to begin to build confidence in the products that we have in the market.
Ndutamo Kami, Darubini.
That belongs to your sister's husband.
In the past, a forbidden passion marred a family's life. A passion that thrills, fascinates, hurts,
I love you more.
Oh, what's wrong with you?
Oh, all right.
confuses, and breaks.
I thought you're not going to come. Oh, why?
In the present, the seed of that passion repeats the story.
I'm marrying your sister on Saturday.
Nora, an envious, selfish woman who feels less than her sister Lucia, wants everything she has. Jealousy, deceit,
Just stop imagining things. I don't need to have doubts about you.
betrayal, romance.
I love you more than my own life.
Passion that bores hatred, capable of inspiring revenge,
I don't even dislike him anymore.
and love that endures the test of time. The Color of Passion, every Tuesday to Sunday at 8 p.m., only on KBC Channel 1.
Naam, karibu mwanaspoti, tudodose dodose viwanjani. Mimi ni Art I Lemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa zinazohusiana na riadha ambapo Kenya iliandikisha matokeo bora sana kwenye makala ya sita ya mbio za nyikani barani Afrika yaliyoandaliwa mjini Hammamet huko Tunisia baada ya kushinda nishani 4 za dhahabu, 3 za fedha na 2 za shaba kwenye mashindano hayo ya siku moja. Timu hiyo inatarajiwa kuwasili humu nyumbani hiyo kesho kutoka Tunisia.
Vincent Langat alimwongoza mwenzake kunyakua nafasi mbili za mwanzo katika mbio za wanaume za kilomita 10 baada ya kutumia muda wa dakika 28 sekunde 32 na akafuatwa na Naibei Kiplimo aliyetumia muda wa dakika 28 na sekunde 41. Gemechu Dida wa Ethiopia alimaliza watatu. Kenya pia ilinyakua nafasi mbili za mwanzo katika mbio za wanawake wakati Cynthia Chepngeno alipoibuka mshindi kwa kutumia muda wa dakika 32 na sekunde 31.04. Virginia Nyambura alimaliza wa pili kwa muda wa dakika 32 na sekunde 33.45, ilhali Azmeraw Degitu wa Ethiopia kamaliza watatu kwa muda wa dakika 33 na sekunde 3.85. Katika mbio za wavulana za kilomita 8, Gideon Kipngetich aliibuka mshindi kwa kutumia muda wa dakika 23 na sekunde 16.34 na kufuatiwa na Joash Kiprotich na Titus Kiprotich kwenye nafasi ya pili na tatu mtawalia. Katika mbio za kilomita 6 kwa wasichana, Judy Chepngetich alimaliza katika nafasi ya sita kwa muda wa dakika 21 na sekunde 3.05 baada ya wanariadha wa Ethiopia kufagia medali zote kwenye mbio hizo. Kwenye mbio mseto, Kenya ilinyakua dhahabu baada ya kupiku Ethiopia na Morocco zilizofuatana katika nafasi za pili na tatu. Macho yote sasa yataelekezwa kwa mashindano ya dunia ya mbio za nyikani yatakayoandaliwa jijini Belgrade nchini Serbia tarehe 30 mwezi ujao. Nora Mwangi, Darubini Michezo.
Vizuri sana Nora Mwangi kwa taarifa hiyo. Tukisalia na taarifa inayohusisha riadha ni kwamba mwanariadha anayeshikilia rekodi mbili za dunia Faith Kipyegon ni miongoni mwa wanaspoti sita walioteuliwa kuwania tuzo ya mwaka huu ya mwanaspoti bora wa dunia ya Laureus upande wa wanawake kwenye tuzo zitakazoandaliwa tarehe 22 mwezi Aprili jijini Madrid, Hispania. Tizama taarifa hii. Kipyegon ni mwanariadha wa kwanza kabisa kushinda nishani mbili za dhahabu kwenye mashindano ya riadha duniani baada ya kushinda taji za mbio za mita 1500 na mita 5000 kwenye mashindano ya dunia jijini Budapest, Hungary mwaka jana. Mwanariadha huyo pia alivunja rekodi mbili za dunia katika mbio za mita 5000 na mita 1500 na kisha akapunguza rekodi ya mbio za maili moja kwa muda wa sekunde 5. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 29 ni mwanariadha pekee wa humu nchini kwenye orodha hiyo ambayo inajumuisha wanariadha mashuhuri sana wakiwemo mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za mita 2000 Shericka Jackson, bingwa wa dunia katika mbio za mita 100 Sha'Carri Richardson na mchezaji nambari moja katika mchezo wa tenisi duniani Iga Swiatek.
Kamati ya Olimpiki ya Kenya imeeleza wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa visa vya kughushi hati vinavyohusisha watu wanaojifanya wanariadha au maafisa wa timu za taifa. Kamati hiyo imesema imeanza kushirikiana na kurugenzi la upelelezi wa jinai ili kukabiliana na tatizo hilo.
Visa vya hivi punde vinaonyesha kuwa watu fulani kuwa wamejifanya wanariadha au maafisa wa timu ya taifa ili kushughulikiwa kwa haraka kwenye ubalozi wa nchi mbalimbali na hivyo kusababisha tishio wakati wanariadha halali wanapotaka kwenda kufanya mazoezi kwenye mataifa husika. Kamati ya Olimpiki humu nchini imechukua hatua kwa kushirikiana na kurugenzi wa upelelezi wa jinai DCI ili kukabiliana na tatizo hilo.
Critical elements of our preparation is the travel documents. It includes making application for visas for our athletes and team officials to go. Unfortunately, in the last few months, we've had cases of a number of people who have used forged documents, who want to take advantage of the Olympics team, who want to use the name of Team Kenya to be able to go to the embassies and get visas to travel in the false pretense that they are going for training or they are going for preparation.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa NOC Francis Mutuku amesema kuwa maandalizi ya michezo ijayo ya Olimpiki jijini Paris yanaendelea vyema.
The reason of constant communications with the federations is to ensure that the training program starts. We know that the official camp, which we hope can be able to start immediately after the African Games, but we've also encouraged and continue to encourage federations to continue training the teams as much as possible.
Michezo ya Olimpiki ya jijini Paris itaandaliwa nchini Ufaransa baina ya tarehe 26 Julai na tarehe 11 Agosti mwaka huu. Joy Nabwile, Darubini.
Namna mabingwa wa kitaifa wa soka ya shule ya wavulana ya St Anthony Kitale ni miongoni mwa shule ambazo zimeteuliwa kuwania tuzo ya shule bora kwenye makala ya mwaka huu ya tuzo za Soya yatakayoandaliwa Ijumaa hii katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi. Timu hiyo iliandikisha matokeo mazuri sana mwaka jana ambapo ilinyakua tena taji ya kitaifa ya soka iliyonyakua mara ya mwisho mwaka 2019. Timu hiyo pia ilinyakua fedha katika mchezo wa hoki na nishani ya shaba katika mashindano ya raga yaliyonyakuliwa na shule ya Butula. Shule nyingine kwenye orodha hiyo ni shule ya Leisa Hill, shule ya wavulana ya Onjiko na hali kadhalika shule ya Koyonzo. Nyingine ni shule mseto ya Ruthimitu ya Nairobi, shule za Namwela, Hospital Hill na Mbooni Boys. So dakta, mpaka hapo ndo nafika mwisho sana wa Darubini Michezo. Asante sana kwa utazamaji wako na wote walioshiriki katika kufanikisha Darubini Michezo siku hii ya leo. Tufanye vivi hivi tena hiyo kesho muda na wasaa kama wa leo, na kuregesha kwake Sarafina Robi. Mimi ni Art I Lemoka na nimetoka.
Naam, shukran sana Lemoka. Na mtazamaji, nami pia kwa niaba ya wote waliofanikisha Darubini hii leo nasema shukran za dhati kwa kutazama Darubini. Nimekuwa ni msomaji wako Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo amekuwa ni Lensa Odingo. Kuwa na usiku mwanana, tukutane tena hapo kesho mida ya saa 1 usiku.
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums.
Watoto wa siku hizi manze bana. Sasa ongelesha wazazi vizuri wewe.
Okay, Wewe wacha.
Tunaitwa Van from TikTok, yeah.
Nimekumbukwa na Yesu 2024. Alafu hapo zinashika.
Yes. Mimi kama chipukizi, do I qualify to be your sugar your daddy? Ama sugar daddy ni nani huyu?
Well, it depends with your pockets, number one.
Yeah.
Tendele, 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 kawaya.
The king in the land of
Wewe. This February, precious moments with Channel 1 entail endless hours of warm sentiments.
I really love you.
Oh, Lord. Joy.
Did you get the job, lady?
Romance.
Oh, babe.
Affection. Passion.
Na hisia zinazobubujika moyoni mwangu.
Family.
Who are those flowers for?
Oh, I'm sure they're for Lucia.
Fulfillment.
Oh, this is so
That's the start.
An array of programs specially selected for you to give you and your loved ones the cozy feeling of being at home.
Impressive.
Baby, let me tell you.
The treat is on us.
Are you serious?
Just give us a chance.
Make a date with KBC Channel 1 in the month of love for a heartwarming experience.
You will love it.